Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumekutana tukiwa hai na bado tunaendelea katika darasa zetu mbalimbali ambazo tunapeana mara nyingi kupitia katika chaneli yetu hii. Na niombe wewe ndio ambaye mara kwanza unapita katika chaneli hii na bado hujasubscribe, basi subscribe ili uweze kupata faida ya mada mbalimbali ambazo kwamba tunazileta kupitia katika chaneli yetu hii. Mada leo tutakwenda kuangalia vipi au namna gani utakwenda kurejesha kile ambacho umekipoteza ama kuibiwa. Kile ambacho umekipoteza ama kuibiwa. Kuna kupoteza na kuna kuibiwa. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kupoteza ni kupi? Kupoteza ni kupi? Kupoteza, mfano labda ulikuwa na simu yako, ulikuwa na pesa yako sehemu, lakini bahati mbaya ghafla ile pesa yako huioni, au ulikuwa na simu yako umeweka sehemu afu baadaye ukawa huioni. Hii tunasema umepoteza. Lakini kuna kuibiwa sasa, aidha labda mtu ameingia katika nyumba yako akaiba, ama katika sehemu yako ya biashara mtu akaiba, basi pale pale tu ulipoibiwa, kama utawahi kufanya hiki ambacho leo nakwenda kukielekeza, kitu chako kitarudi. Lakini hapa sizungumzii yule ambaye keshaibiwa miaka baada ya wiki tatu, wiki nne, hapana, sizungumzii huyo. Mimi nazungumzia yule ambaye ghafla tu kitu hakioni, mara moja ghafla hakioni, ama kaibiwa muda huo huo, basi afanye haraka inshallah. Katika hali kama hii, kile ambacho yeye ameibiwa kitarudi biidhnillahi taala, kitarudi kwa idhni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii usiende kujaribu, hii ni mujarabu, ukifanya inakuwa, ukifanya inakuwa. Kwa hiyo nitakupa nini ukifanye ili uweze kukirejesha kile ambacho wewe kimepotea kwako. Cha kufanya ni haya yafuatayo. Sikiliza kwa makini sana maelekezo haya. Hapo ndo sehemu ambayo watu wengi tunakwenda kuboronga. Mtu kaambiwa vingine anafanya vingine. Cha kwanza kabisa, utachukua udhu kama vile unataka kuswali. Baada ya kuchukua udhu, ushaka kitako tayari, utaleta istighfari mara 100. Istighfari, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Nakupa hii ambayo ni nyepesi tu kuitamka, astaghfirullah, astaghfirullah mpaka mara 100. Mpaka mara ngapi? Mara 100. Ukimaliza kuitamka hiyo mara 100, utakwenda kulitaja jina miongoni katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, kwamba anayo yeye Mwenyezi Mungu majina yake yaliyokuwa mazuri, na Mungu akatutaka tumuombe kwa majina hayo mazuri. Kwa hiyo lipo jina la Mwenyezi Mungu ambalo utakwenda kulitumia katika dua yako hii. Baada ya kumaliza ile astaghfirullah, astaghfirullah mara 100, utakwenda kulitaja jina hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 119. Mara 119. Ikiwezekana basi uwe hata na tasbihi kwa ajili ya kuhesabia, au la basi uwe makini katika swala zima la hesabu. Uwe makini, yani ni bora uzidishe lakini usipunguze. Utakwenda kulitaja jina hili mara ngapi? Mara 100. Jina lenyewe ni hili: Ya Hafidhu, Ya Hafidh, Ya Hafidh, Ya Hafidh, Ya Hafidh. Ili hafidhu hili unakwenda nayo mara ngapi? Mara 119. Ya Hafidh, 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 Ya Hafidh. Na ulitaje kiufasaha, usilibanange banange yani. Ya Hafidh, Ya Hafidh, Ya Hafidh, Ya Hafidh, Ya Hafidh, Ya Hafidh, Ya Hafidh. Mara ngapi? Mara 119. Ukimaliza sasa hapo mara 119, utakuja kusoma aya ifuatayo. Utakuja kuisoma aya hii ifuatayo, na hii nitaiandika hapo chini kwa Kiswahili ili yule ambaye atataka kuichukua basi yule kuchukua basi aweze kuichukua. Yule ambaye atakayependa kuichukua aweze kuichukua. Aya ni hii. Imeanza mwanzo, lakini wewe uanze mwanzo wake, utaanzia hapa ninapoanzia mimi. Inasema innaha intaku mithla habatan min khardari fatakum fi khasratin au fi samai au fil ardi ya'ti biha Allahu inna Allaha latifun khabir. Innaha intaku mithla, innaha intaku mithqala, samahani, innaha intaku mithqala habatin min khardari fatakun fi sakhratin au fi samawati au fil ardi ya'ti biha Allahu inna Allaha latifun khabir. Narudia tena hii aya kwa mara ya mwisho ili yule mwenye anataka kuichukua asiichukue. Innaha intaku mithqalan habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fil ardi ya'ti biha Allahu inna Allaha latifun khabir. Maelewa hiyo aya eh? Nairudia tena kwa mara tatu kwa faida yako. Nitakwambia aya hii inapatikana sehemu gani inshallah, ili yule ambaye atakayeweza kuichukua basi aweze kuichukua, na nitaiandika hapo chini kama nilivyosema, na nitakutajia inapatikana katika sehemu gani ukaiangalie. Imeanza mwanzo huko, lakini wewe uanze mwanzo, wewe moja kwa moja utaanzia hapa, innaha intaku mithqalan habatin min khardali fatakun fi sakhratin au fil samawati au fil ardi yati biha Allahu inna Allaha latifun khabir. Inna Allaha latifun khabir. Na hii aya utaisoma mara 119, mara 119, mara 100, zingatia, mara 119. Hii ni aya inapatikana katika Surati Al-Luqman, ni aya nambari 16. Inapatikana katika Surati Al-Luqman aya nambari 116. Biidhnillahi taala, ukichukua masafu yako utakwenda utaikuta huko na utakwenda kuifanyia kazi biidhnillahi taala. Wallahi amini nakwambia, kama utafanya hivyo pale pale kilipopotea kitu chako ukafanya mara moja, Mwenyezi Mungu atakurejeshea inshallah. Mwenyezi Mungu atakurejeshea. Mwenyezi Mungu atakurejeshea. Lakini si yule mtu ambaye kashaibiwa wiki mbili nywele huko, sijui baada ya siku 7, siku 3, siku ngapi, hapana. Yaani kile kitu kimeibiwa tu ghafla, umeibiwa ama la, kimepotea tu wakati huo ghafla, ukiona umetafuta siku nzima hujakiona, masaa 24 ukaona hapa sasa hamna jinsi. Basi mwelekee Mwenyezi Mungu, chukua udhu wako, fanya utaratibu ambao tumeuelekeza. Nambari ya simu ni 0713 81 11 mwisho 46. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.